Timu coach wa Baobab. Tumeruzi mchezo kwa goli 4-1, kwamba tumefungwa na timu ambayo ni mabingwa wa nchi, lakini mchezo wa leo tumekuwa tuna makosa mengi sana ambayo yamezalisha kitu hicho, kwamba hamna jinsi tukwenda kwenye viwanja vya mazoezi na kuweza kufanyia marekebisho, kujipanga kwa mchezo ujao.
Pengine mapungufu yalikuwa wapi kwenye kikosi chako? Tuliona ulifanya sub pia za wachezaji kadhaa siku ya leo.
Mpaka tunakwenda hafu ya kwanza timu ilikuwa out of the form na wachezaji karibu watano sita walikuwa chini kabisa ya kiwango. Kwa hiyo unaangalia unafanya sabu wakati mwingine sio kwanza lazima kufanya. Kwa hiyo tulikuwa tuna makosa mengi sana katika ndani ya mchezo yani.
Makosa hayo yanatokana na kwamba hamkujiandaa vizuri dhidi ya Simba ambao umesema ni mabingwa wa nchi.
Ni vitu ambavyo vinatokea katika mchezo kwamba siku zinakuwa hazifanani yani. Kwamba unachokitarajia unakutana nacho sicho katika football, ndio maana yake. Yani unakuta kuna wakati mwingine unakuwa out of the form. Kwa hiyo kijumla leo tulikuwa tuko out of the form.
Ushindani ni mkubwa kwenye ligi pia ya wanawake, pengine tutegemee nini au tutarajie kitu gani kwenye michezo inayofuata kwenu nyie Baobab Queens?
Ligi ni ngumu. Ligi ni ngumu, ndio maana sasa hivi hata ukicheza mechi anayekuwa yuko mkiani na anayekuwa anaongoza wakicheza usigundue ni nani ambaye anafanya nini, ni nani ambaye yuko chini, mpaka matokeo ndio yanakujulisha. Na ligi ni ngumu kuliko misimu yote. Ligi sasa hivi imekuwa ni ngumu, ndio maana unaangalia katika pointi uwiano umekuwa ni mdogo mdogo sana kwa mtu anaongoza, mtu paka watano wa sita, uwiano ni mdogo. Kwa hiyo ligi ni jibu kwamba ni ngumu mno.
Timu ambayo ilikuwa bingwa msimu uliopita na imeshiriki pia michuano ya ligi ya mabingwa kwa upande wa wanawake.
Asante. Pia mchezo ulikuwa mgumu, pia ulikuwa ni mwepesi kwa aina ya timu ambayo tumekutana nayo. Yeah.
Ulikuwa mgumu na mwepesi kivipi?
Yaani nikisema ulikuwa mgumu kwamba cha kwanza kulingana na timu, status ya timu. Ndio maana yake nasema kwamba ulikuwa mgumu kutokana kwanza kulikuwepo na ma professional players, umeona? Na nikisema ni mwepesi ni kwamba sisi na wao ni tofauti. Kwa hiyo na uchezaji wetu na wao pia umeonekana ni tofauti kwa sababu sisi hata kama watu walikuwa wanatazama tulivyokuwa tukiamua labda kucheza, tunacheza kweli na tunaenda kwao. Ndio maana kusema kwamba ulikuwa ni mwepesi, kwamba yani ni sisi wenyewe tu kwamba tumeshindwa kuamua matokeo. Yeah. Ndio hivyo.
Kwa nafasi uliokuwa unacheza, nani ambaye alikuchallenge sana leo?
Kwanza nimecheza nafasi mbili. Kwa nafasi ya kwanza sijaona alone challenge kwa nafasi ya kwanza.
Kwamba wote ni wepesi, Eliza.
Yeah, walikuwa wepesi ila utulivu wangu, yani sikuwa makini katika ile nafasi. Pili, nikija katika upande wa katikati, walio ni challenge ni Aquino kutokana kwanza umbo lake na yeye ni pro na mimi nikijilinganisha. Kwa hiyo yani kuna vitu fulani alikuwa ananizidi ambavyo nisingeweza kumdefeat. Yeah, kwa ndio hiyo.
Eliza, mwisho wa msimu Baobab unaona kwa nafasi gani kwenye msimamo wa ligi ya wanawake?
Kwa sasa siwezi nikasema mwisho kwa sababu ndo kwanza raundi ya kwanza na bado hatujaimaliza kwa sababu nyumbani tunaenda tena tuna mchezo mmoja I think. Kwa hiyo bado sijaweza kutoa tathmini kwa hapo.
Asante Eliza.
Asante.